Mama huyu alikuwa mtukufu, nasaba yake, koo yake, kabila lake, na alikuwa mtu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia katika sehemu ya uzuri wa sura katika wanawake, alikuwa mrembo sana. Bibi Zainabu bintu Jahsh alizaliwa miaka 33 kabla ya mtume kupewa utume. Wanamsifu wanahistoria wanasema kanat qawamatan billaili sawamatan binnahar, alikuwa mfungaji mzuri wakati wa mchana, alikuwa msimamaji mzuri wakati wa usiku. Wa kanat zahidatan, alikuwa mcha Mungu. Ni wanawake wachache walikuwa na sifa kama hizi za kufanya ibada mchana na usiku na kuipa mgongo dunia. Petition ilikuwa kubwa sana kati yangu mimi na Zainab bintu Jahsh. Zainab alikuwa mpishi mzuri, Zainab alikuwa mrembo, Zainab alikuwa na tabia njema, Zainab alikuwa na ngamia wengi, alikuwa sawama qawama. Hata niliwapa kisa, Zainab bintu Jahsh alikuwa na ngamia wengi sana, na Mtume alimwambia muazime dadako Safia ngamia mmoja wakati walipokuwa wanakwenda Hijjatul Wada, ngamia wa Safia akakataa kutembea. Jiandaeni ndugu zangu Waislamu kumpokea mgeni mpya ambaye si mgeni wa kawaida, ni mamangu mimi na mama yenu nyinyi na mama wa Waislamu wote, Ummul Mu'minina Sayyida Zainabu bintu Jahsh. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwakusanya wake zake, akaongea nao mazungumzo ya bishara ya kuwabashiria, akawaambia neno ambalo liliwashughulisha sana katika maisha yao. Neno alilowaambia lilikuwa ni lughz au ni fumbo ambalo halikuweza kufumbuliwa mapema, na walikuwa wakijitahidi sana wake zake kulifumbua fumbo lile. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia wake zake, asra'u kunna lihaqan bi atwalu kunna ba'an. Mnajua wake zangu, yule atakayenifuata haraka baada yangu mimi kuondoka katika dunia, nikisha kufa, kuna mmoja wenu atakuja immediately baada yangu, basi alama yake yule atakayekuja mapema ni yule mwenye mkono mrefu. Kwa hiyo katika nyinyi yupo mmoja ana mkono mrefu, na yeye asra'u kunna lahaqan bi, ni yeye atakayekuwa wa mwanzo mwepesi kunifuata baada ya kifo changu. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walishughulishwa sana na ibara ya maneno haya. Nasema kunna nadha'u aidina. Bibi Aisha anasema ilibidi ilikuwa tukikusanyika pahala pamoja, tulikuwa tukipimisha mikono yetu, linara man hiya atwaluna au atwalana yadan, ili tupate kumuona nani mwenye mkono mrefu. Kwa hiyo wakiweka mikono yao katika kuta, alafu wanapima mkono wa Aisha au wa Hafsa au wa Juwairia au wa Zainab au wa wengine. Lakini yule alikuwa akimpata na mkono mrefu akimwambia, wewe utakufa mapema, wewe ndio utakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kumbe haikuwa mkono hasa kwa maana ya urefu, kwa sababu ilipita muda wa mwanzo kufa baada ya kufa Mtume katika wake zake alikuwa ni Sayyida Zainabu bintu Jahsh, na yeye ndo alikuwa mfupi. Wakaona mbona mfupi wetu ndo amekufa. Kumbe alichokuwa akimaanisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkono mrefu, kama ile hadithi ya wenye kuadhini, atwalu nnasi a'naqan yawma alqiyama almuadhinun, watu watakaokuwa na shingo refu siku ya Kiyama ni wale wenye kuadhini, sio mrefu kama mfano ya jirafu. Ni kwamba kuna sehemu ambazo watu watakuwa hawaoni, unaona wewe, ni daraja. Na atwalu kunna yadan ni mwanamke aliokuwa akitoa sana sadaka, akilisha sana maskini, akifanya sana mema, akifanya kazi za mkono mwenyewe, akishona, akifanya kazi za hirfa na fani mbalimbali, alafu akiwalisha na kuwasaidia maskini na mafukara. Mkono ule ndio urefu wake. Ndio maana hata sisi kwa Kiswahili tunasema serikali ina mkono mrefu. Unafika wapi? Hauonekani, lakini kwa sababu ya ile kazi kubwa na mambo mengi na activity nyingi na uhodari mwingi na mambo mengi, mkono wake unakuwa mrefu. Mgeni wetu wa leo katika hadhara yetu atakuwa Bibi Zainabu bintu Jahsh, aliyekuwa na mkono mrefu katika wake zake wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiandaeni ndugu zangu Waislamu kumpokea mgeni mpya ambaye si mgeni wa kawaida, ni mamangu mimi na mama yenu nyinyi na mama wa Waislamu wote, Ummul Mu'minina Sayyida Zainabu bintu Jahsh. Mama huyu alikuwa mtukufu, nasaba yake, koo yake, kabila lake, na alikuwa mtu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia katika sehemu ya uzuri wa sura katika wanawake, alikuwa mrembo sana. Bibi Zainabu bintu Jahsh alizaliwa miaka 33 kabla ya mtume kupewa utume, kabla ya ile nubuwa, miaka 33 kabla, Bibi Zainab alikuwa ameshazaliwa. Aliishi katika nyumba tukufu kikabila na kinasaba, kwa sababu anaitwa Zainabu bintu Jahshi al-Asadiya. Kiukoo babu yake na babu wa mtume ni mmoja. Si unaona nasaba yake? Kwa sababu mamake Bibi Zainab anaitwa Umaimatu bintu Abdul Muttalib, na Umaima bintu Abdul Muttalib ni shangazi wa mtume. Mtume anaitwa Abdu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, si ndio? Kwa hiyo babu wa mtume na babu wa Zainab bintu Jahsh ni huyu mmoja. Kwa hiyo Zainab, mtume ni mtoto wa mjombake, na mtume Zainab ni mtoto wa shangazi. Kwa hiyo ni shangazi kwa mjomba hapa. Mmenifahamu vizuri eh? Hii ndio nasaba tukufu aliyokuwa nayo Bibi Zainabu bintu Jahsh radhiyallahu ta'ala anha. Mbali na nasaba tukufu hii, qasama laha Allahu min aljamal ma yakfiha, Mwenyezi Mungu amempa kipande cha uzuri bibi huyu. Lakini pia ndugu zake na yeye mwenyewe walipata fadhila kubwa ya kuwa watu wa mwanzo mwanzo kabisa kumfuata mtume na kusilimu. Abdullah ibn Jahsh, Abu Ahmad ibn Jahsh, Himna bintu Jahsh, Zainabu bintu Jahsh. Hawa ni katika koo ambayo walisilimu wakamfuata mtume saa salam katika siku za mwanzo mwanzo kabisa baada ya mtume kuanza da'wa na kuwapelekea Waislamu risala. Kwa hiyo Abdallah aliyekuwa kakake na Abu Ahmad vile vile ambaye alikuwa mshairi mzuri sana, na Himna ambaye mke wa Mus'ab, na Abu Ahmad mshairi, Abdallah shairi na Zainabu bintu Jahsh walipata tabu kama walioipata Waislamu wa mwanzo mwanzo walioingia katika Uislamu, shida kutoka kwa Makuraishi kwa kuwazuia Kutokamana na kufanya ibada zao vizuri na kuwatesa, na mateso pia yalipatikana katika nyumba hii mpaka pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa idhni ya Waislamu wahame kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo Bibi Zainab ni mtu wa Maka, na wakati anapokuwa ni Muislamu alikuwa sana akipenda kufanya ibada. Wanamsifu wanahistoria wanasema kanat qawamatan billaili sawamatan binnahar, alikuwa mfungaji mzuri wakati wa mchana, alikuwa msimamaji mzuri wakati wa usiku. Wa kanat zahidatan, alikuwa mcha Mungu. Ni wanawake wachache walikuwa na sifa kama hizi za kufanya ibada mchana na usiku na kuipa mgongo dunia. Ni wanawake wachache ambao Allah anawakusanyia sharafu ya dini, sharafu ya nasab, sharafu ya uzuri. Ni wachache. Na unapopata mwanamke aina hii, ndio ile hasanatun fi dunya qabla al-akhirah. Wakati wanataka kuhama, wakahama familia nzima hii, Abdallah ibn Jahsh, Hamna bintu Jahsh, Abu Ahmad ibn Jahsh na Zainabu bintu Jahsh, wakaondoka kwenda zao Madina. Kwa hiyo wakapata ile sharaf na cheo cha kuwa muhajirin, wakaenda zao Madina. Kufika Madina, Bibi Zainabu bintu Jahsh ibada ilizidi kwake yeye, na kana kwamba Mwenyezi Mungu anamuandaa, kwa sababu baada ya muda huyu atakuja kuwa mama wa nani? Mama wa Waislamu. Lakini kabla ya hapo kulipata kutokea mengi katika historia ya Bibi Zainab ambayo ni juu ya Waislamu wajifunze kutokana na mafunzo yaliyotokea katika hadithi tutakayoizungumza mchana wa leo. Watukufu, Bibi Zainab baada ya kuwa ameshatulia Madina na ameshatulia katika dini na ameshakuwa mtu mwenye nafasi yake katika dini, lilitokea tukio kubwa sana, tukio la kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukio hili lilikuwa ni masomo maalum. Kama mnavyojua ndugu zangu kwamba Mtume alioa wake zaidi ya wanne, lakini ulama sira wanasema aliyemuoa kama mke ni mmoja tu, Bibi Khadija bintu Khuwailid. Lakini wengine aliwaoa kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya hekima mbalimbali, kuanzia Aisha, Hafsa mpaka Juwairia mpaka Maimuna mpaka Zainabu bintu Khuzaima mpaka Zainabu bintu Jahsh. Hawa wote waliolewa na Bwana Mtume kupitia amri za Allah, kwa kuja kuangalia kunataka nini lisomeshwe na kuna jambo gani nataka kukatazwa. Bibi Zainab kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na bwana mmoja akiitwa Zaid ibn Haritha. Mgeni wetu wa leo, ndoa yake haikuwa ya kawaida, na alikuwa akisimama mbele ya wake wenza akiwaambia, mimi hamniwezi. Unajua wake wenza, mimi hamniwezi. Kwa nini? Sema kuna mambo makubwa ambayo hakuna hata mmoja wenu aliokuwa nayo. Kwanza, zawaja kunna ahali kunna, nyinyi mliozeshwa na mawali wenu. Huyu aliozeshwa na ami yake, huyu babu yake, huyu babake, huyu kaka yake, huyu ndugu yake. Wazawajani Llahu rabbul alamin, mimi aliyeniozesha wali wangu alikuwa Allah. Sasa mtaniweza mimi? Nani atafikia daraja hiyo? Bibi Zainab alikuwa akiwakoga wenzake kwa lugha ya wanawake, na wasikia wanawake wanasema alikuwa akiwakoga.
Na ukikaa na wake zaidi ya wawili ndo unajua. Watu kama sisi ambao tumewahi kukaa na wake zaidi ya wawili huwa tunajua namna yao. Sasa Bibi Aisha anamsifu sana Bibi Zainab, anasema katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab alikuwa mcha Mungu wa hali ya juu, na katika ucha Mungu wake, wake wenza huwa wanatiliana sana fitna kwa mume. Mimi nilikwambia mimi hapa umeenda mchomo kumwoa mwanamke huyu, mke mwenzake huyo. Bibi Aisha aliposingiziwa uzinifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuliza watu wake wa karibu, hebu nipeni rai zenu, nifanyeje? Kuna watu wanasema mke wangu amezini, mke wangu amefumaniwa, mke wangu hivi, kuna habari mnasemaje? Sasa miongoni mwa watu walikuwa wakiulizwa, Mtume alimuuliza mkewe Zainab. Sasa mke wa Mtume amesingiziwa hili jambo la zinaa, ambaye kulikuwa kuna competition kali kati ya Aisha na Zainab. Kila mmoja anataka kupata nafasi katika moyo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kitendo hiki na uvumi huu uliotokea, si ndio ilikuwa ndo nafasi ya baadhi ya wake zake Mtume kummaliza Bibi Aisha? Ndio ingekuwa wanawake zetu wa leo ingekuwaje? Habari wala sio ya kweli, wao wangeshikamata mabango ulimwengu mzima upate ujue. Mtume akamuuliza Zainab, ma ra'yuki fi hadha ya Zainab? Niambie, watu wanamsema hivi Aisha, wanamsema wewe unasemaje Zainab? Zainab akasema, ya Rasulullah, hiya zawjuki, hiya zawjuka, zawjatuk, Aisha ni mke wako, wama alimna alaiha min su, na hakuna hata moja ovu ambalo sisi tumelijua juu ya Aisha, mwanamke mzuri, mke mwenza huyo ni mke wako, hakuna baya wala ovu lolote ambalo tumelijua kwa Aisha. Bibi Aisha aliposikia habari hili, basi alikuwa akimtaja vizuri sana Bibi Zainab, kwa sababu si kawaida wake wenza kusifiana. Ukimwona mwanamke anamsifu mwanamke mwenzake kwa mumewe waliolewa pamoja, huyo si mwanamke wa kawaida. Material hiyo ni material ya akina Zainab bintu Jahsh ummul mu'minin. Naam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoa Bibi Zainab baada ya kuachwa na Zaidu ibn Haritha kwa walaya au kwa uwalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaoa, akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaondoka huko akawa sasa ni Ummul Mu'minin. Katika maisha ya ukewenza kiliwahi kutokea kisa maarufu sana, kisa cha asali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuharamisha asali. Inasemekana riwaya ziko mbili. Moja, Mtume alikuwa akipenda sana kula asali nyumbani kwa Zainab bintu Jahsh. Sasa Aisha na Hafsa walikuwa ni mashoga wakipendana sana, na wote ni watoto wa mawaziri wawili wa Bwana Mtume, Umar na Abu Bakr. Sasa kitendo cha Mtume kwenda katika nyumba ya Zainab kunywa asali kule kilikuwa kikiwauma kama wake wenza. Wakatafuta mbinu Mtume asipende sana kwenda kula kunywa asali. Wakasema leo akija, wewe akiingia kwako funga pua, mwambie kuna harufu ya mti unaitwa maghafir, ya harufu mbaya, na akija kwangu wembe utakuwa huo huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekunywa asali yake, anapumzika kule kwa Zainab radhiyallahu anha, akaenda zake kwa Bibi Hafsa. Akienda kule anaambiwa, mbona kuna harufu kutokea umeingia hapa? Harufu gani? Harufu mbaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikupa mkono hivi, Ukiunusa mkono wako unasikia manukato ya miski. Na mara nyingine walikuwa wakimjua mtoto, ukipenda Mtume kukamatwa vichwa vya watoto, basi yule mtoto wiki nzima bado kuna harufu ya manukato katika kichwa chake kwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo eti aingie pahala Mtume sema kuna harufu mbaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposikia vile akasema, la lakinnani sharibtu asalan inda Zainaba, si harufu mbaya wala sio maghafir, ni harufu ya asali nilikula nilipokuwa nyumbani kwa Zainab. Ana explain Rasulullah. Akatoka akaenda kwa Aisha, akiingia tu Bibi Aisha asema, kuna harufu, kuna nini leo? Mbona harufu mbaya, unatoka wapi kwani? Mtume akasema la. Sasa jambo likishakuwa limekaririka mara mbili, wewe utaonaje? Huyu aliniambia hivi hivi na huyu naye ameniambia hivi hivi. Hivi ni vitimbi vya wanawake. Mtume sala salam akasema kuanzia leo sitokunywa tena asali kule. Na hicho ndicho alichokuwa nataka, wataki tena anywe kule, kwa sababu anakaa sana kule, anapiga soga nyingi, anaongea sana kule, hatutaki. Rasulullah akasema leo mimi sinywi tena, kuanzia leo asali ni haramu kwangu. Akaharamisha. Ndio ikashuka ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Katika riwaya nyingine alimharamisha Maria al-Qibtiyya ambaye ilikuwa ni milki yake ya mkono wa kulia, suria wake. Baada ya kumwona Hafsa amekuja juu kwa kumwona Maria yuko nyumbani kwake, Mtume sala salam akasema innaha alayya haramu, kutoka leo Maria ni haramu kwangu. Kwa hiyo hivi vitu vilitokea katika uhai wake Bibi Zainab, kwa kuona wake wenza wanasema hiya kana tusamini. Bibi Aisha anasema competition ilikuwa kubwa sana kati yangu mimi na Zainab bintu Jahsh. Zainab alikuwa mpishi mzuri, Zainab alikuwa mrembo, Zainab alikuwa na tabia njema, Zainab alikuwa na ngamia wengi, alikuwa sawama qawama. Hata niliwapa kisa Zainabu bintu Jahsh alikuwa na ngamia wengi sana, na Mtume alimwambia muazime dadako Safia ngamia mmoja, wakati walipokuwa wanakwenda Hijjatul Wada, ngamia wa Safia akakataa kutembea. Kwa hiyo anasema Bibi Aisha, sababu ya mimi kumpenda sana Zainab ni maneno yake na reaction yake wakati wa shida iliyonipata, kusema ukweli na kuchagua maneno ambayo hayakunivunja mimi wala hayakumvunja Mtume kuona mimi sina maana. Na Qur'ani ikaja ikathibitisha kwamba ule ulikuwa uvumi tu, at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati wal-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati ulaika mubarrauna mimma qalu lahum maghfiratun ila akhir al-aya. Bibi Zainab ndiye wa mwanzo aliyekufa katika wake zake Mtume baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikufa katika mwaka wa 20 baada ya hijra. Akausia akasema, mimi na sanda yangu nimeinunua kabla ya kufa. Ina maana unaweza ukanunua sanda, lakini ukija ukinunua sanda ifiche, maana watu wetu wa leo na wake zetu, unaweza ukasababisha watu wengine wakafa kabla ya wewe. Lakini Muislamu anaweza akajiandaa. Bibi Aisha, Bibi Hafsa, Bibi Zainab akanunua sanda yake akaeka, anasema nikifa nikafinie hii. Lakini huenda Umar ibn al-Khattab akaleta sanda nyingine akisikia nimekufa. Hasa akileta sanda moja, basi moja itabidi muitoe sadaka, moja munikafinie mimi. Kisha akausia watakao mkosha na kumkafini na watakaomsalia, watakaomzika, watakaoingia katika kaburi, wote wakawa katika jamaa yake, watoto wa Abdullah ibn Jahsh, watoto wa Abu Ahmad ibn Jahsh, Watoto wa Hinna binti Jahsh, wote wale wakawa ni wamoja walioshughulika na mambo ya maziko ya kumzika Bibi Zainab binti Jahsh aliyezikwa Madina katika ukumbi wa Baqiul Gharqad, na vile vile Sayyidina Umar akamsalia. Mwenyezi Mungu amwendee radhi mama yetu huyu ambaye kisa chake kimetoa mafunzo makubwa kwa Waislamu, kuondoa matabaka na kuondoa